Naomba nikukaribisha wewe mgeni katika YouTube channel hii. Kama wewe ni mgeni, tafadhali nakuomba kwa upendo wako subscribe channel hii na bonyeza alama ya kengele. Haichukui muda mrefu sana, ni kama sekunde 5 tu kusubscribe channel hii, na ni bure kabisa kujiunga na mafunzo ya channel hii. Sauti ambazo nataka nikufundisha leo mwanamke, sauti hizi saba, sauti zote hizi ni sauti za kitandani, na sauti zote hizi zinatumika hasa pale unaposhiriki tendo la ndoa. Sauti ya kwanza ni sauti ya kugugumia, ni sauti ya kugunaguna. Hii ni sauti ya kwanza ambayo inatumika pale ambako mwanaume anapitapita kwenye zile kona kona hatari wakati wa maandalizi, wakati wa kuandana. Kama unavuguna hata hapo ulipo, hebu fanya mazoezi kidogo, fanya kama vile unagunaguna mwenyewe tu. Hiyo sauti inatumika pale ambako mwanaume mpenzi wako umpendaye anapoanza kukufanyia maandalizi, na hasa sauti hiyo ya kugunaguna inatumika sana pale ambako mwanamume wako anapoanza kugusa zile sehemu nyeti, zile sehemu hatari ambazo ni sensitive, zile sehemu ambazo zina hisia nyingi za kimapenzi. Ndo hapo ambako mwanamke unaweza ukasikika ukiguna huku na kule, ukigugumia na kutoa pumzi zako ndefu na kuziachia. Hiyo ni sauti ambayo inaashiria mtoto wa kike kwamba unaelekea kukolea, na pia sauti hiyo ya kugunaguna inaashiria kwamba wewe mtoto wa kike unazo hisia za kimapenzi. Sauti ya pili kila mwanamke natamani uwe nayo ni sauti ya uoga. Yani, you have to be scared, hofu, kama vile kuna kitu kigeni kinaendelea na unatakiwa kuact kama vile ni first time kwako inatokea. So unatakiwa kuwa mwoga. Kila mwanaume anapokuwa approach, anapokusogelea karibu na kukugusa eneo, unatakiwa kutoa pumzi ndefu na kusogea nyuma kidogo. Kila mwanaume anapolamba chuchu unasogea nyuma. Kila mwanaume anapolamba kitovu unasogea nyuma. Mwanaume akikushika hivi na wewe unageuka hivi. Yaani unatakiwa kuwa kama vile mtu fulani muoga. And kama mwanaume anafanya movement kubwa, yani namaanisha kwamba kama mwanaume anashambulia kwa kiasi kikubwa kuliko ambavyo ulitarajia, basi utaendelea kuzidisha pumzi zako kuzitoa kwa nguvu tofauti na vile ambavyo ulikuwa ukifanya before. Ni kadri mwanaume anavyoendelea, na wewe unachotakiwa kufanya mwanamke ni kutoa pumzi ndefu na kuendelea kumkimbia taratibu taratibu, lakini sio ukimbie upige hatua uende mbali. No, ni pale pale kitandani, utazunguka hivi, utageuka hivi, utasogea nyuma, utamsukuma kidogo, utampushi hivyo. Sauti ya tatu ambayo mwanamke unayo ni sauti ya kupiga mayowe, sauti ya kupiga wangi. Kama utajiunga WhatsApp nitakuonyesha kwa video na nitakuonyesha hilo wangi linapigwaje, hilo yowe linapigwa vipi. Lakini mwanaume anapoanza kupiga mashuti yake ya kushtukiza, yani hautarajii, yani haukutarajia kama mwanaume anapiga shuti. Ukiona tu anapiga kwa nguvu zile shuti zake, najua kuna kila mwanaume anakuwa na movement zake kama jinsi nilivyowafundisha kule WhatsApp, wanaume wanaelewa. Kuna moment inafika mwanaume anaanza kupiga shuti za kushtukiza, na hizi huwa anazipiga makusudi kukuona, kukupima kama anakufikia au hakufikii. Nikisema kukufikia unaelewa, unatakiwa kupiga yowe kidogo, unatakiwa kupiga wangi kidogo, like anakuumiza. Sauti ya nne ambayo mwanamke unayo ni sauti ya mshangao. Sauti hii mwanamke unayo pale unapoona kitu kinakuvutia kwa dume lako, kitu kinakuvutia kwa mwanaume wako. Kwa mfano, sauti ya kushangaa, like mwanamume anaweza akawa anatoa t-shirt yake, umependa kifua chake, unaweza kumsifia like wow, amazing, nimependa hii kitu. Au tuseme mwanamume hana kifua kizuri, basi ana mzigo mzuri, umependa mashine yake, wakati unamtoa ile bukta, unamvua ile boxer yake, unaweza kusifia like wow, you have a good machine, you have a good cucumber, una mashine nimeipenda, unasifia. Hiyo ni sauti yako nyingine ambayo unaweza kuitumia, na maanisha sauti ya mshangao. Unatakiwa ushangae kwamba yes, Nilikuwa natafuta kitu kama hichi, nilikuwa nataka kitu kama hichi kwa mwanaume, and you have it. Sauti ya tano ni sauti ya kukataa, nao ni sauti ya kubisha, sauti ya ubishi. Like subiri, subiri kwanza, huku unahema kama umekimbia, yani kama vile umeona mwanaume amechochea sana, amepiga mashine sana, amekuzidi sasa, unatakiwa kukataa. Unamstopisha kwanza, like subiri, subiri, subiri kwanza, huku unahema kama umekimbizwa, umetoa ulimi nje kama kibaka kapigiwa stendi. Unatoa ulimi nje kama mwanariadha amemaliza mbio zake, unamwambia subiri, subiri. Yani unafanya hivi ili kumfanya mwanaume apunguze mori wake. So mwanaume atauliza, kwa nini umenifanya mimi niache? Kwa nini unanistopisha? Basi wewe kwa mapozi unamwambia mwanaume ulikuwa unaniumiza. Unamwambia kwa mapozi mwanaume, ni ulikuwa unaniumiza, nilikuwa naumia, lakini ilikuwa tamu, so please endelea. Sauti ya sita ya kumfanya kidume chako afunge magoli mengi, maana safari inakuwa imefika mbali sana. Sasa unatakiwa kumfanya mwanaume wako atue mzigo. Wewe mwanamke umechoka, mwanaume hafiki, unatakiwa ufanyaje sasa? Umechoka. Kwa hiyo silaha yako uliobakia naye mwanamke ni sauti ya kumfanya mwanaume afike, ni sauti ya kumfanya mwanaume amalize kazi yake, atue mzigo wake. Hii ni sauti ya ukavu. Unatakiwa uheme huku unafinya magodoro, huku unamfinya mgongo, unampiga kucha mgongoni. Yaani kama huna hiyo tabia, I need you to start this habit. Unatakiwa kuianza hiyo tabia leo. Unatakiwa unahema huku unamshika mwanaume, unatakiwa kuhema huku unamshika mwanaume makalio, unamshika makalio, unamshika mgongo, unatawanyisha mgongo, unampiga kucha. Ukitoka kwenye mkucha unashika godoro, unavuta godoro, unavuta mashuka. Hivyo ndo tunaendaga. So unahema kwa nguvu huku unaambatanisha na hivyo vitendo. Hiyo ina uwezo mkubwa wa kubreak saikolojia mwanaume na kumfanya afike kwenye kishindo chake. Inaweza kumfanya mwanaume afike mlimani haraka sana. So sauti hiyo ya sita ni sauti ya kumhamasisha au kumlazimisha mwanaume afike mapema.